Ndipo tutapata andiko letu la siku ya leo, lakini nitagusa karibu kila kifungu, manake inaeleza kuhusu Esther na watu wengine ambapo wanatamkwa pale pale, akiwepo Mfalme Asuero. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kifungu cha 4 mstari ule wa 14, andiko linasema ya kwamba if you keep quiet now, help and the freedom for the Jews will come from another place. But you and your father's family will all die. And who knows, maybe you have been chosen to be the queen for such a time as this. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu kile cha 7 nitasoma mstari ule wa 9 na wa 10. Biblia inasema ya kwamba mstari ule wa 9, one of the eunuchs who served the king was named Harbona. He said, a hanging post 75 feet tall has been built near Haman's house. Haman had it made so that he could hang Mordecai on it. Mordecai is the man who helped you when he thought about the evil plans to kill you. The king said, hang Haman on the post he had built for Mordecai. Then the king stopped being angry. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako na Biblia? Kama uko na Biblia, inua Biblia yako. Ni vizuri tu. Inua Biblia yako. Asante. Naona mingi ziko kwa simu. Na ni mzuri pia yangu iko na Biblia. Hebu niwaambie umuhimu mmoja wa kubeba Biblia. Nikimaliza graduation, nilialikwa kwenda kuhubiri Kithioko. There was some place. Ukipita Kithioko kuna place inaitwa kwa Mothosi. Nilialikwa kwenda kuhubiri pale. Na kwa sababu nilikuwa nataka kutembea na usiku, nikachukua motorbike nyingine yangu. Kuna wakati nilikuwa nafanya boda boda. Nimefanya fanya tu mambo hivi tu nikitafuta tu njia. Na nilikuwa nimefungua hoteli, nikafanya fanya, kaendelea vizuri, nikakuja nikaifunga. Nikatafuta kapikipiki ka mzee mzee vile, nikafanya fanya boda boda. Lakini karibu iniue nikaiacha, lakini huwa naiendesha. Nilichukua pikipiki yangu na niliondoka kama nimechelewa. Alafu nikaamua nitakimbia. Na nilikuwa nimevaa kola hivi, alafu hii koti na nikavaa jacket. Nikafunga. Alafu Biblia yangu na kamfuko kangu nikaweka hapa mbele kwa mota, kuna kitu motorbike, kuna kitu ambacho unaweka hapo mbele na una pini. Alafu nikachomoka na nilikuwa ninakimbia kwa sababu nilikuwa ninalia, unajua ukikimbia na motorbike unalia machozi. Alafu nikakuja kufikia, unaona hapa karibu ukipita Matuu, some place there kuna hao askari wa boda. Sikuwa nimejua kama ninaweza wapata hiyo masaa. Na nilikuwa nimeenda mbio kwa sababu mahali walikuwa wamesimama sikuwa ninawaona vizuri. Nilikuja kushtukia na mimi nikifika hapo simu motorbike yangu ilifanya nini? Nikagonga ile life saver. Sasa wakaona nimekuja, wakaongea, alafu wakashika bunduki hivi. Akidhani ni mwizi ninatoroka. Akasema simama, simama. Simama hapo kando tu. Akachunguza mfuko wangu. Akaniambia bahati yako. Wangenihangaisha ni vile nilikuwa na Biblia. Alafu nikafungua hivi, wakaona kwamba akajua kumbe wewe ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa gari yako kuna Biblia. Kwa gari yako kuna Biblia. Kwa nyumba yako kuna Biblia. Hii ndio silaha tuliyopewa na Mungu. Bwana asifiwe. Usiseme kwamba hii Biblia iko kwa simu ama uweke nation hapa mbele. Biblia iko na role yake. Tafadhali, tafadhali. Hata ukishikwa na polisi wapate uko na Biblia, inakuwa maneno mengine kidogo. Bwana asifiwe. Mtu ametangaza anataka plot, wanawake wakuje. Wewe ungejipanga namna gani? Kwa sababu hakuna mtu anataka kuanguka, kila mtu anataka kuchaguliwa.
Basi Esther akatokea, mwanamke aliyekuwa simple tu, aliyekuwa Myahudi, amelelewa na njia inayofaa. Ndiyo mwimbaji kitu sawa akaimba akasema, mwanamke mwema siyo lipstick, siyo makeup, ni tabia yako. Nipigie makofi na wimbo ulikuwa kitu sawa. Kwa hivyo wakakuja wakapita, lakini Esther alipotokea, mfalme akasema ni huyu. Very simple. Esther akachaguliwa kuwa mke wa mfalme. Maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo Esther alichaguliwa, na kumbuka Esther ni Myahudi, kulikuwa na mtu mwingine ambaye aliitwa Haman. Haman naye alipandishwa cheo akawa mkubwa katika ufalme wa Ahasuero. Haman alipopandishwa alimchukia Mordekai. Mordekai alikuwa anakaa tu in the gate of the king, akamchukia Mordekai na akatamani ya kwamba awamalize Wayahudi wote. Na kumbuka Esther amechaguliwa kuwa queen na ni Myahudi, na sasa Haman anataka kuwamaliza Wayahudi. He wanted to finish the Jews. Basi akafanya mipango yake Haman, akaandika mabarua, akauliza mfalme, akasema nitawaua na nitaweka kwa treasury yako 750,000 pesa kwa akaunti yako niwaue Wayahudi wote. Haman akapanga njama na akaandika mabarua. Basi Mordekai alipofikiwa na hiyo barua, maandiko inasema alilia sana, akavaa nguo za magunia, akaomba Mungu ili ya kwamba kwa wakati huo Mungu awakumbuke. Na akaenda akamwona Esther, akatumana kwa Esther, akamwambia Esther, ni nani anajua kwamba kwa wakati huu au kuchaguliwa utunusuru, wewe ni mke wa mfalme, tumepangiwa kuuawa, fanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Esther, kwa sababu haukuwa wakati wa kumwona mfalme, kwa sababu mfalme Ahasuero alikuwa na amri zingine ambazo asingefuatika. Haukuwa unaweza kwenda kuona mfalme hivi hivi hata kama wewe ni mke wake, ukingojea mfalme akuite. Esther akauliza, nitafanya nini? Jamii yangu itaisha, watu wangu wataisha. Akasema ya kwamba lazima niende, hata kama si wakati wa kuona mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akamwona mfalme. Maandiko inasema ya kwamba Esther alipoonekana na mume wake, the King Ahasuero, alipomwona Esther akamwambia, karibu, una nini mke wangu? Oh my God, the grace of God. Alipofika akamwambia ya kwamba nimeandaa karamu, ita Haman tusherehekee kwa pamoja. Wakakuja wakasherehekea, lakini wakiwa katikati ya sherehe, mfalme akamwambia Esther, hujaniambia ni nini kimekufanya uje hapa? Esther akamwambia ya kwamba kesho nitaandaa karamu nyingine na ndio itakuwa wakati wangu wa kukuambia. Let's come back to Mordecai. Kuna wakati mfalme alikuwa amepangiwa njama ya kuuawa na Mordekai akaisikiza. Kumbuka Daudi na Jonathan na Saul. Kuna wakati Sauli alikuwa amepanga kumuua Daudi, lakini Jonathan mtoto wa Sauli anasikiza, anakwenda kumwambia Daudi. Daudi anajificha. Maisha ya Daudi yakanusurika. Kwa hivyo Mordekai aliposikia habari ya kwamba mfalme anapangiwa kuuawa, akasema wale waliopanga kuua mfalme wakauawa na mfalme akaishi. Hiyo usiku kabla Esther hajasema shida yake, mfalme akasema ya kwamba kuna mtu aliniambia, kuna mtu alinipa siri ilikuwa ni uawe, kuna mtu alinisaidia, ni Mordekai. Mnataka nifanye nini? Akasema ya kwamba mfalme Mordekai abebwe, apandishwe juu ya farasi, farasi wekwe muhuri, azungushe pote, wakisema huyu ndiye anayeonewa neema na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo usiku Haman aliporudi kwa mambo haya hapa kwa Haman, mke wa Haman alikuwa anaitwa Zereshi, akamwambia Haman. Haman alienda akamwambia mke wake, nimesumbuliwa na Mordekai, nitamfanya nini? Akamwambia, weka mti hapo kando ya nyumba, na hapo ndipo utakuja kumnyonga Mordekai, utakuja kumtamanisha watu. Bwana asifiwe. Basi Haman akafanya hivyo, na kesho yake akaitwa kwa karamu ya mfalme. Akaambiwa na mfalme, kuna mtu ninataka kuonea neema aliyenisaidia wakati nilikuwa niuawe na ni Mordekai. Sasa tumzungushe, ukimwimbia ukimwimbia. Na kumbuka ni mtu ambaye Haman anatazamia kubwa.
Na Ahasuero na Haman. Esther akalipua ile siri ambayo alikuwa amebeba, akamwambia mfalme, wewe ni mume wangu, kuna kitu ningetaka kukuambia ya kwamba Haman amepanga kutuua mimi na jamii yangu, na ingekuwa ni vizuri hata afadhali angekushika atupeleke katika hali ya utumwa, maana tungenusurika kuliko kutuua. Maandiko inasema ya kwamba Ahasuero akashika na hasira, akauliza, itakuwaje Haman umepanga njama kama hii? Akaenda akasimama kule juu ya hasira, akarudi tena. Aliporudi tena akapata Haman anakaa kwa Esther, anamwambia saidia tu maisha yangu. Mfalme akaamurisha ya kwamba huyu auawe, Mordekai aishi. Bwana asifiwe. Walipomuua wakakumbuka ya kwamba kuna mahali ambapo palikuwa pametengenezwa ili huyu Mordekai anyongwe. Mfalme akasema ya kwamba mchukueni huyu mkamnyonge mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuuliza maswali matatu. Ni nani aliyekuita kwa nyumba hii siku ya leo? Mimi sikukupigia simu, lakini ulijipata ya kwamba siku ya leo uko katika nyumba ya Bwana. Ni kwa nini uko mahali hapa siku ya leo? Ni kwa nini Mungu amekuchagua kutoka kwa familia yako ili uje katika nyumba ya Bwana? Usinijibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliandika kwa WhatsApp group yake, we are living in times where our joy makes people to be sad and our suffering makes people to be happy. Tunaishi kwa wakati tu, wakati ambapo tunahangaika watu wako na furaha, wakati ambapo tunahangaika, wakati ambapo tunapitia katika hali ya mateso watu wanapiga makofi, na wakati ambapo tuko katika hali nzuri, wakati maisha ni mazuri, watu wanakasirika. We are living in such a time. Who knows watoto wako wamepangiwa nini? Who knows ni nani amesemanga ukiondoka na gari yako usirudi? Who knows ni nani anasemanga hiyo kazi yako haitakaa? Tunakaa katika wakati mgumu sana ambapo watu wananiambia tu kama mchungaji, watu hawaogopi. Wanaweza tu confront mchungaji wakwambie huduma yako haitasimama. Mtu anakwambia tu hiyo ndoa yako haitasimama. Tunaishi kwa wakati ambapo furaha yetu ni huzuni kwa watu na huzuni yetu ni furaha kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Haman alipanga njama amwangamize Mordekai, akaweka mti amnyonge Mordekai, lakini Mungu akapindua mipango, akanyongewa mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. When we look at Joseph, the Bible says that his brothers sold him, they rejected him. But one time, he was their savior. Aliwasaidia kutokana na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Daniel alishikwa kwa sababu ya kumwabudu Mungu, akawekwa katika tundu la simba. Mungu akafanya simba wakose appetite, akatolewa hapo mzima mzima. Yale wanayokuwazia, kuna Mungu aliye juu mbinguni, hayatatokea kwako. Mtu aseme amen. Piga Yesu makofi mazuri. At a time like this, God is calling you. Esther was chosen in a time like that ili awaokoe watu wake. Naye Mungu amekuita kwa wakati huu na sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wenzangu, hii dunia tunayoishi si dunia rahisi vile. Wewe tu mtazame Mungu. Do not Bad things. Usiwatakie wengine mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu amekosea kiasi gani, wewe tu muombee neema ya Mungu abadilike. Usimtakie kuangamia, maana kesho aijuaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. At this time, Mungu amekuita na akakuchagua kama Esther na uko katika nyumba lake. What should we do at this time? Mordecai akamuuliza Esther, who knows? At this time you are called by God to save us. Who knows? Wewe umeitwa na Mungu usaidie familia yako. Who knows? Who knows umeitwa na Mungu usaidie watoto wako. Who knows umeitwa na Mungu tu msaidie mume wako, unaona kama amepotea. Who knows umesimamishwa tu katika familia hiyo. There is one time I suffered fighting poverty and fighting spiritual warfare. Ninapigana na umaskini na ninapigana na vita ya kiroho. Na hakuna mtu anadharauliwa kama mtu aliye na njaa. Jumapili kuna mshirika mmoja, na Mungu ambariki sana, alininunulia credit. Alikuwa amenunua card akaniletea, na aliponipea nilikuwa naona kama ni 100. So nikaweka nikuje kuweka kwa simu usiku. Nilipoweka nikapata ni 1000. Sema simu yangu kwa lock, vitu zilikuwa mtandao. Nikaona vitu zimeanza kwa lock, Google backup zimeanza kwa lock. Vitu nilikuwa nasema simu yangu ni mbaya, kumbe ni credit siekangi. Nikaanza kwa lock, nikaanza kufunguka, nikaona vitu Google zimeanza kupaka vizuri, simu imeanza kustabilize. Nikafurahia sana, nikasema Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni wakarimu sana, Mungu awabariki sana, na msiwahi choka kutenda mema, si kwangu hata kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu ngumu, unapigana vita ya kiroho na unapigana na umaskini, haujui utaanzia wapi. Who knows? Who knows? Mimi ninataka kuambia siri tatu tu. At a time like this, Mungu amekuita na akakuchagua kutoka kwako ukuje katika nyumba ya Bwana. At a time like this, what should you do? Ninaongea kuhusu S tatu tu, na ninajua Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Because me, I believe at a time like this, wewe hauko hapa tu kama mtu ambaye hana pa kwenda. You are just here for the purpose of God. Wewe umeinuliwa na Mungu, ushikilie hiyo familia yako na maombi. Umeinuliwa na Mungu, ushikilie mume wako na mwache kusema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna nguvu katika maneno. Wewe unasemaga namna gani? Wokovu ni wa mtu mmoja. Kama hajaokoka akwende zake. Na ni mume wako. Mshikilie kwa maombi. Wewe ni Esther wa wakati huu. Umeitwa na Mungu, umechaguliwa na Mungu, mshikilie kwa maombi. Shikilia watoto wako kwa maombi. Umeitwa na Mungu wakati, usiwaachilie. Simama na wao kwa mabonde, kwa milima, kwa wakati unaofaa, kwa wakati usiofaa. Simama na wao kwa maombi. Mtembee kwa pamoja. Who knows? Umeitwa na Mungu uwasaidie kwa wakati huu. Somebody say amen. Nani anajua? Maybe Mungu amekuchagua kwa wakati huu usimame na mke wako. Useme alinishinda. Hakuna kinachomshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu unaishi ya kwamba Mungu ninataka neema yako iwafikie. Hao ndio umeitwa na Mungu, usimame na wao. Huyo mama yako mgonjwa, huyo mzee wako mgonjwa, hiyo jamii yako ambayo inapotea, umeitwa na Mungu usimame, na kupitia kwako Mungu anaweza kuwakumbuka, na anaweza vile Esther alitumika ili jamii yake ikumbukwe. Unaweza tumika ili jamii yako Mungu aikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Umesimama. Umesimama. Number one. At a time like this, God has chosen you to serve His purpose. Ni wacha nikupe siri. Ninajua vita haitawaisha. Mimi ninajua vita haitawaisha. Kila wakati tunapigana tu mpaka tu Yake. Wewe tu umesimama unarushiana maneno. Sasa umetoka kanisani, umeenda nyumbani tu ukapatana na jirani yako, umeharibu tu uhusiano wako na Mungu. Kwa hiyo wakati ambapo unapigwa vita, just seek God, come closer to God. Na unapokaribia Mungu atakupigania hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai hakuwa na uwezo. Alimtumia Esther. Alikuwa amepangiwa kuua. Hakwenda kupigana na Naamani. Lakini mwishowe hiyo njama iligeuka, Naamani akauawa. Bwana Yesu asifiwe. Serve God's purpose. Wewe tumika kwa kazi ya Mungu. Tumika kwa kusudi la Mungu. Hata vita ikiwa mingi na kiasi gani, onekana ukitoa kwa ajili ya Mungu. Onekana ukikuja kanisani kumulilia Mungu. Onekana kuna mtu mwandishi wa vitabu ambaye alikuwa anaitwa Rick Warren, aliongea kuhusu five facets of church growth. Akasema ya kwamba the church grows warmer through fellowship. Onekana ukienda fellowship. Najua katika fellowship tunatiana joto, unahisi ya kwamba niko katika uwepo wa washirika ambao wananishikilia, na wakati wa mgumu niko na watu wa kusimama na mimi. Akasema ya kwamba the church grows warmer through fellowship. Akasema ya kwamba the church grows stronger through worship. In worship we grow strong. Onekana ukimshinda shetani kwa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiconcentrate na vile wanasema, usiconcentrate na vile wamekupangia. Kuna Mungu aliye juu mbinguni ambaye anasema mimi ndiye mtetezi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Ayubu alisema ya kwamba baada ya kupigana vita ya mwili, vita ya kiroho, akasema ya kwamba ninaelewa hata nikishindwa, mtetezi wangu yu hai. My Redeemer liveth. Bwana Yesu asifiwe. S number one. At this appointed time, seek, serve God's purpose. Wewe tumika katika uwepo wa Mungu. Haijalishi wanaongea namna gani, tumika katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri. You have to forget what they say. Get more connected to God. Number two, seek God. Mtafuteni Bwana naye atapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ya kwamba kucheza na mteule wa Mungu. Mnajua ile inarushwa. Ile javelin. Kuna ile javelin inarushwa hivi na wale wanarusha. Paulo anasema kucheza na mteule wa Mungu ni kama kugonga javelin na mguu wako. Na utakuthela musike moja. Kucheza na mteule wa Mungu. Wewe wacha wacheze na wewe. Wacha wakudharau. Wewe mtafute Mungu. Bwana asifiwe. Ongea na mtu aliyedharauliwa kama Hana, nyumbani uliotoka watu wanakudharau. Unaitwa tasa hauna mtoto. Ninakuambia ya kwamba wewe tu panda Shilo kumtafuta Mungu, ataonana na wao. Utarudi na jibu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtafuta Mungu lazima kutaonekana ushuhuda. Unapomtafuta Mungu lazima ataonekana. The more they fight you, come closer to God. Come closer to come in the presence of God. Mungu ndiye anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. At this appointed time, wewe mtafute Mungu. Vita haitawahi kuisha, lakini tukiwa kwa Mungu tuko maficho. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Mungu kwa sababu ya familia yako. Tafuta Mungu ni kwa sababu ya watoto wako. Tafuta Mungu ni kwa sababu ya biashara yako. Hata kama walisema hiyo soko hakuna biashara itakuwa. Come closer to God. Utarudi na jibu. Bwana Yesu asifiwe. People's opinion cannot define you. There is God in heaven. Walisema utaendelea, tafuta Mungu utaendelea. Walisema utaweza, tafuta Mungu utaweza. Kwa sababu kwa Mungu kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho, the last S, strengthen your faith in God. Kuna watu ambao wamefifia kwa sababu ya maneno walioambiwa na watu. Uliambiwa utanyongwa, uliambiwa utauawa, uliambiwa utafukuzwa, na imani yako ilirudi chini, hata una neema ya kuomba. Strengthen your faith in the midst of challenges. Omba Mungu in the midst of wasisema walisema, ni sawa mlisema, lakini God has the final say on my life. Somebody say amen. They cannot define you. Strengthen your faith in God. In the midst of challenges, where is your faith? In the midst of difficulties, Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamefifia, wengi wameiacha imani tu kwa sababu ya vita, kwa sababu ya kutoelewa. Imani yako inue tu, mtazame Mungu, ndiye anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilipigwa vita, kuna wakati nilipangiwa mambo ambayo sio mazuri. Singeishi mnaponiona siku ya leo, na singesimama mbele yenu siku ya leo. Ni Mungu tu alinisaidia. Bwana asifiwe. Wengine wenu ninajua hata watu waliwazika na wakapanga mambo mengi. Ninajua kuna watu hawafurahi kuishi kwenu hata mnapomwabudu Mungu. Nilitabiriwa kifo. Mimi nimeona watu ambao hawana hekima, kwa sababu mama yao anasemekana ni mchawi, wanaita wachungaji washikane mikono waombee mama yao akufe. Ninajua kuna watu wengi, watu wameshikana mikono wakakuita mchawi na wakakuombea ukufe. Hiyo mashimo wanayokuchimbia, kwa neema ya Mungu wataingia wenyewe. Somebody say amen. Kuna watu walishikana mikono tu, kwa sababu mimi nilikuwa na huduma ambayo nilikuwa nimejipatia, huduma ambayo haikuwa huduma rahisi. Mimi baada ya kuitwa na Mungu nilianza pale chini tu. Niliona jinsi ambavyo wamama wa Kongo walikuwa wanateseka, niliona jinsi ambavyo walikuwa wanahangaika, na mimi nilikuwa nimepata jukumu tu la kwenda kuwakata makucha na kuwanyoa nywele na ile razor blade. Na watu wakasimama tu wakasema mimi ni mchawi, ninaokota hizo makucha, ninawakata, ninabeba. Na mimi sikuwa na uhusiano kama huo. Wakashikana mikono waniombea nikufe. Kwa neema ya Mungu ninaishi siku ya leo. Kwa neema ya Mungu ninaweza kuhubiri Yesu siku ya leo. Mpaka nikaiacha hiyo huduma kwa sababu nilipata uchafu. Watu wakasema nikinyoa watu nywele ninabeba hizo nywele, na ilikuwa uongo mtupu. Mimi nilikuwa nimejitoa kama kijana mdogo tu niwasaidie wamama wakongwe. Nilikuwa ninawasukuma wale walikuwa na wheelchair, ninawatoa nje, wanapata joto. Ninashinda na wao tu, ninasikiza nyimbo walizokuwa nazo. Wengine wananiambia mambo waliofanya zamani za kale. Ilikuwa wakati mzuri, lakini kutoka mahala pale nikaona watu wameunganika, tunamvunja, tunamuua. Sikufa, kwa neema ya Mungu ninaishi. Na wengine wao walioniombea nife sasa hivi nimewazika. Ni neema ya Mungu tunaishi wapendwa. Bwana Yesu